Salama vipi kiongozi?
Kwa majina anakuita nani?
Kwa jina naitwa Lucas Amos Sanga, natokea Mbalizi hapa hapa street nyumbani.
Mechi ya leo inaonekana haina shamla shamla, mashabiki wapo zii kana kwamba sio nusu fainali. Hii imesababishwa na nini?
Ndugu yangu mwenyewe unajua kwamba tupo katikati ya jeshi hapa. Tuko tunacheza na wanajeshi wenyewe. Kwa lazima tusiwe tuna sauti hapo. Ukishangilia tunaweza tukafinywa.
Kwa nini sasa ushauri wako kwa waandaaji wengine, kwa sababu tumezoea mpira ni mchezo wa burudani, mpira ni sehemu ya kujenga undugu na urafiki. Kwa wewe sasa una ushauri gani kwa waandaaji wengine wa ligi kama hizi?
Tunawaomba bana wasitulete eneo hili. Kuna Tanganyika, kuna Mlima Reli. Tunaomba tushiriki katika hivyo viwanja. Hapa tunakosa uhuru wa kushangilia wala yani rapsha rapsha hazipo kama tofauti na mechi zingine wa nchi. Inaonekana yani hapa uwanja ni wa kwao, kila kitu chao, yani hatuna pumzi wala hatutaki kuja jeshini, hatutaki kuja jeshini, tunakikuja jeshini, hatutaki kuja jeshini. Tunakosa uhuru wa kushangilia hapa, hatuna morali. Watulete Mlima Reli au Tanganyika, uwanja ni yani uko flat kuliko huu.
Kimbiza kimbiza, wanapita na mabunduki hapa. Sisi tunataka ligi zetu zile kule kule chini kule Mlima Reli, au sio? Hapa si hatutaki, au sio?
Na kwa nini hamtaki?
Hatutaki kwa sababu wanakuwa wanatuendesha, yani inakuwa hatuangalii mpira kiuhuru. Unaona?
Sasa.
Sita Kifaru Mnyama kutoka 101.9 Mbeya Access Patrick Baisa wanasema mechi ya Ijumaa, mechi ya Ijumaa.
Naambia mashabiki wahudhurie kwa wingi fainali, mambo mazuri yatatokea. Asante.
Naam.